Yaa Salaam TV.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Maarif Day ni siku maalum iliyowekwa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya Shamsil Maarif. Shamsil Maarif taasisi kubwa iliyowekwa na Sheikh Muhammad bin Abi Bakar Al-Burhan. Kwa hiyo ile tarehe ambayo tangu kuanzisha ile madrasa maahadi kubwa kama ile na mwenyewe Sheikh Muhammad bin Abi Bakar Al-Burhan, tarehe mwezi huu wa saba kama tunavyoadhimisha, yani tarehe 10 mwezi wa saba, ni mfumo ambao ameupokea yeye na kuurithi kwa shekhe wake Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub Al-Kamadhi. Kulikuwa na Tamta Day, siku ya Tamta maana yake. Vile vile tangu kuasisiwa na Habib Umar bin Sumait, na ikawekwa vile 30 Juni, yafanywa maadhimisho ya ilmu na kuonyesha maonyesho tofauti tofauti ya ilmu, lakini pia lengo ni kukutana watu ambao wahusika na ile mahadi, yani na wageni pia ambao husika bimaana ya walimu na matawi yao ambao wako mbalimbali na ambao pia hawana matawi makubwa, wasomesha tu nini, wamewekewa siku ya kujiamkiana, kuonana na kubadilishana mawazo, maana kwa siku kama ile pale. Hiyo ndio ufupi wa Maarif Day. Kwa hiyo Maarif Day ni siku ya Shamsil Maarifi, maana kuadhimisha ilmu na mambo mengine ambayo yapo, maana kama ilivyosema, kuonana, kubadilishana mawazo na mengineo ambayo yatatokea, lakini lengo ni hilo kwamba kuna maandamano na nini. Tanga sasa hatujafikiwa na habari hizo. Wale ambao wana hofu ambao labda kuna maandamano kuna nini, hatujai kuandamana sisi watu wa Tanga, wala hatuna tabia hizo wala mambo hayo, hatukukulia, hatukufunzwa, na tuna hakika hatuwezi kutokea kwa Tanga, sababu watu wa Tanga walillahi alhamdu wasikiza viongozi wao wa dini, hawezi kuchafua siku kama ile kubwa ya Maarif Day eti kuna watu waandamana. Mtu asihofu kwa alipo popote. Mwito ni huo kwamba aje Maarif Day, amani Tanga imetawala.
Yaa Salaam TV.